Themba Gorimbo alizaliwa nchini Zimbabwe. Alikulia katika mazingira magumu yenye umaskini na fursa chache, lakini tangu akiwa mdogo alikuwa na ndoto ya kuwa mwanamichezo mkubwa. Akiwa nchini Zimbabwe alianza kuvutiwa sana na michezo ya mapigano hasa ya wrestling na MMA. Aligundua kuwa michezo ndo njia pekee ya kubadilisha maisha yake. Aliamua kuhamia nje ya nchi ili kusaidia familia yake. Themba aliondoka Zimbabwe akifuata fursa bora ya mazoezi, hatimaye alienda Marekani. Lakini maisha hayakuwa rahisi kabisa. Kwa kipindi fulani aliishi katika hali ngumu sana ya maisha hadi kukosa makazi, lakini hakuacha mazoezi wala kufuata ndoto zake. Licha ya changamoto, aliendelea kupigana kwenye mashindano ya madogo ya MMA. Nidhamu yake na uwezo wake vilianza kumtambulisha polepole. Themba Gorimbo alipata nafasi ya kupigana kwenye Dana White, mlango muhimu kuelekea kujiunga na UFC. Alifanikiwa kupata mkataba wa UFC, hatua kubwa sana katika maisha yake. Baada ya pambano moja, ilijulikana hadharani kuwa bado alikuwa anaishi maisha magumu ya kifedha. Hadithi ya Themba Gorimbo ilimfikia The Rock ambaye alivutiwa sana na ujasiri wake. The Rock alimlipia nyumba, alimsaidia kifedha na kumpa motisha. Tukio hili lilimfanya Themba ajulikane zaidi duniani. Mpaka sasa Themba Gorimbo ni mpiganaji wa UFC na ana makazi na anaendelea mazoezi yake ya kitaalamu na kujenga jina lake kimataifa. Themba Gorimbo anatumia hadithi yake kuhamasisha vijana hasa kutoka Afrika kutokata tamaa hata hali iwe ngumu kiasi gani. Katika mahojiano na CNN, Themba Gorimbo alisema kwamba hakuongea tena na mtu yeyote wa familia yake baada ya uzoefu mgumu wa maisha na jinsi walivyoweka matarajio juu yake. Alisema kuwa aliwafungia simu wote na sasa huwapa upendo kwa mbali, lakini hakuwa na mawasiliano ya karibu nao tena. Pia alipoulizwa kuhusu kustahili kutambuliwa kama mzaliwa wa Zimbabwe, Gorimbo alisema, "Sina uhusiano wa kitaifa na Zimbabwe, mimi ni wa ulimwengu." Gorimbo pia alizungumzia hali maarufu ijulikanayo kama black tax, yenye maana matarajio ya kifedha kwa sehemu ya familia au jamii baada ya mtu kufanikiwa. Na alisema hii ilikuwa ni moja ya sababu zilizomfanya ajihisi mzito na familia yake. Aliweka bayana kwamba familia yake ilimsihi ana wajibu wa kuwasaidia kifedha. Themba Gorimbo alichukua uamuzi wa kujitenga na familia yake ili kulinda afya yake ya akili na malengo yake kimaisha. Akasema kuendelea kuzungumza na familia yake ni kutilia mkazo matarajio yao kungeweza kumzuia kufikia mafanikio yake. Ingawa alipiga hatua kubwa ya kuwa mpiganaji wa UFC na kupata msaada mkubwa kutoka kwa The Rock, Themba alionyesha wazi kwamba safari yake ilimpania kibinafsi na kwamba anaishi maisha yake kwa mtazamo huru na kuwa chanzo cha msukumo kwa wengine duniani. Je, una lipi la kumwambia Themba Gorimbo kuhusu career yake na kuhusu familia za Kiafrika? Tuachie maoni yako hapo chini. Hii ni Cawabe Makala na mimi ni Rehema Shabani.